Wengine. Kuna watu wana biashara, wanafanya biashara, wanaona kwamba hii biashara ina matunda, lakini hawataki kuwashirikisha watu wengine kwa sababu anaogopa kwamba nikimwambia hivi naye ataifanya. Umeona hiyo? Ushakutana na watu kama hao? Yaani wana mambo mema lakini hawakushirikishi. Kwa sababu kwenye eneo la kukushirikisha ana wasiwasi kwamba nao unaweza ukawa, kwa hiyo hakushirikishi. Na wakati mwingine unaenda unaomba mawazo kwake, unamwambia kwamba Bwana, wewe hebu niambie siri ya mafanikio yako ni nini? Hakwambii. Atakwambia hivi hivi, lakini ina changamoto. Hivi na hivi, ina changamoto. Ila unyenyekevu si tu kumnyenyekea Mungu peke yake, lakini unyenyekevu wa matokeo kwamba huyu mtu anamnyenyekea Mungu atakuwa na heshima ya kuwaheshimu watu wengine, lakini pia atakuwa anawajali watu wengine kile wanachosema. Atakipima, akiona kwamba hichi ni mpango wa Mungu, atakinyenyekea, atakipokea na atakifanyia kazi. Watu wengi wameharibika kwa sababu ya kutokunyenyekea. Na kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Ni kiburi. Kama huna unyenyekevu, kuna kiburi kiko ndani mwako. Kama hakijaonekana leo, kesho kitaonekana. Kiburi. Kiburi kinasababisha kupima uelewa au ufahamu. Hata mtu akiitisha semina anasema anafundisha nani? Mwingine kama hakujui anasema kwamba kwani amesoma wapi yule? Yaani wameacha kuelewa ya kwamba Roho Mtakatifu husema na watu. Na Roho Mtakatifu hutumia watu. Haijalishi elimu walionayo, lakini unyenyekevu walionao, wana ujumbe kutoka kwa Mungu. Na hapo ndipo ambapo watu wanaweza kula na wakawa na vitambi, lakini vikawa havina maana kwa sababu ni viburi ambavyo vilivyo katika maisha yao. Lakini ukiwa na kitambi cha unyenyekevu ni utukufu kwa Bwana. Maana hata wanyenyekevu wanatakiwa kula. Wanatakiwa wale vitu vizuri. Maana huyo waliyemnyenyekea ndiye anawapa chakula. Israeli waliponyenyekea waliingizwa kwenye nchi ya ahadi ya Kanaan. Kule hawakuenda kufunga, waliandaliwa maziwa na asali. Chakula kizuri kinachorutubisha. Unajua ukitaka kula asali unenepe, asali ukila unanenepa. Pamoja kwamba wataalamu wanasema kwamba inasaidia mambo mengi, lakini ukila asali, ile asali ikiwa katika hali ya ule ubichi ubichi kidogo ile, kama maziwa maziwa ile, unanenepa. Ni chakula tosha kuliko chakula chochote unachokiona hotelini. Lakini asali sasa hivi unazikuta kwenye makopo, kwenye nini, kwenye madumu, ishachujwa, ule ni utamu na unaweza ukila sana unaweza ukatapika. Lakini kwenye ile mizinga ile, hii asali imeshakuwa tayari, chukua. Yaani yale matoto yake yakiwa machanga machanga ile inatoa maziwa ile, ni chakula. Ndicho ambao Israeli walikuwa wanakula. Hawali hii ambayo inauzwa madukani. Hii inauzwa madukani inakusaidia tu labda badala ya sukari. Lakini ile asali yenye maana ambayo ni chakula. Hey. Yaani yenyewe ina rangi ya maziwa. Alafu Israeli wanachanganya na maziwa. Ndio maana Mungu anasema kwamba maziwa na nini? Na asali ni afya tosha kwenye maisha ya mwanadamu, kwa sababu asali inakuwa ni dawa. Nini iliyosababisha waingie pale? Ni wale wachache walionyenyekea katika mkono wa Mungu, wakamhesabu Yoshua ya kwamba ni mtumishi wa Mungu, wakanyenyekea chini ya Yoshua, na waliomdharau Yoshua waliangamia jangwani. Maana yake kiburi kilipoinuka hawakufika kwenye safari yao. Chochote unachotaka ufike kwenye safari, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawakweza kwa wakati wake. Haleluya. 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 Hapa niko kwenye tafsiri tu nne za unyenyekevu. Lakini tatu, unyenyekevu ni hali ya kuudhibiti moyo wako usitawaliwe na kiburi ambayo nimezungumza. Ukitaka kuwa na kiburi, acha kuwa mnyenyekevu. Na katika eneo la unyenyekevu, kama muumini, kama Mkristo, Ni la kumuomba Mungu akupe unyenyekevu. Na ukubali vile ambavyo Mungu anataka sawasawa na neno lake. Na usione kile ulicho nacho kwamba kiko juu zaidi au wewe ni wa afadhali zaidi kuliko watu wengine. Mungu ameamua yeye kukupa anachotaka, usijivune, nyenyekea. Maana unaponyenyekea ndipo unapoongezewa zaidi, ndipo biashara inapokuwa zaidi. Usiwe na biashara ukawadharau watu. Usiwe na biashara ukawadharau vijana ambao hawana kazi. Usiwe na biashara ukawadharau akina mama, ukawadharau watoto, ukawadharau maskini. Hapana, nyenyekea kwamba hata hii biashara inatokana na Mungu mwenyewe, anahusika na maisha yetu. Kwa hiyo lazima tufanye kazi, lazima tufanye biashara, lakini lazima tunyenyekee chini ya mkono wa Bwana atufanikishaye. Ukitaka kufanikiwa, hakikisha unanyenyekea, unamrudishia Mungu sifa na utukufu na heshima. Moyo wako usiwe na kiburi. Thibiti moyo wako katika yale ambayo ulionayo. Tajiri hakuweza kudhibiti moyo, alikula kwa anasa. Tajiri Lazaro alinyenyekea ingawa alikuwa hana hela. Mungu anataka tuwe na pesa alafu tunyenyekee. Sasa kama huna hela alafu unyenyekevu wa aina gani? Wa maombi tu? Hata vile vinapokuzunguka nyenyekea chini ya mkono wa Bwana ulio hodari. Tukio ambalo tumelifanya hapa linaambatana na unyenyekevu. Tungekuwa tuna uwezo tusitoe chochote na tukafanya mambo yetu, na hakuna atakayefukuzwa kanisani kwamba hatoi mchango. Tunakuhitaji kanisani. Haleluya. Lakini kutoa fedha iliyoko benki, kutoa fedha iliyoko kwenye mitandao, kutoa fedha iliyoko kwenye kibubu, kwenda kukopa kwa ajili ya kulipia eneo ambalo ni kusanyiko la Bwana, ni sehemu ya unyenyekevu. Kama sio mnyenyekevu ungetoa. Kwa hiyo usije ukaona kwamba wewe huna unyenyekevu, lakini unyenyekevu ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu ulianza kuangalia kwamba nataka nicheze drafti na Mungu. Unachezaje draft na Mungu? Unacheza na draft na Mungu kwa kunyenyekea na kutoa. Usinyenyekee tu kwamba kunyenyekea ndio kukaa kimya. Kukaa kimya pia ni upumbavu. Kukaa kimya itakuwa ina maana pale kuna watu wanakusakama alafu kukaa kimya. Hiyo ina. Lakini kukaa kimya kwa jambo ambalo utakuwa usikae kimya, Mungu anakuona mpumbavu. Na Mungu anataka watu majasiri wanaoweza kuzungumza, lakini sio maneno mengi, maneno machache. Haleluya. Ndio maana Yesu akafundisha akasema kwamba ndio yenu iwe ndio na hapana yenu iwe nini? Hapana. Mkisema sana, kuzungumza sana, yanatoka kwa nani? Kwa shetani, kwa yule mwovu. Kwa hiyo Mkristo aliyeokoka hasemi sana, hazungumzi sana. Maana kama ni mzungumzaji alafu hana la kuzungumza, atazungumza uongo. Baadaye atafarakana na Bwana wakati wote. Kwa hiyo thibiti moyo wako kwa vile ambavyo Mungu amekubariki. Thibiti moyo wako kwa ile safari ambayo unayoiendea na unakotaka kuelekea. Siri kubwa ni kunyenyekea. Haleluya. Kwa nini unakaa muda mrefu bila kufunga na kuomba? Hiyo mojawapo si udhaifu, si tu udhaifu, lakini ni sehemu ya kuwa na kiburi. Yaani zalio la kiburi liko ndani mwako kidogo kidogo, na hilo ndio linalokunyonya wewe. Unashindwa kumtafuta Mungu hata kufunga na kuomba kwa ajili ya Bwana. Ni la kiburi. Kwa sababu nini inayofirisiwa hapo? Unyenyekevu ulio nao unafirisiwa. Maana unyenyekevu unakukutanisha kati ya wewe na nani? Na Mungu. Katika mambo yote anasema kwamba kwenye Mathayo sura ile ya ngapi? Sura ya mstari wa 10 mstari wa 16. Nimesema hapo vizuri? Mathayo sura ya 10, 11. Si ndio? Inasema hivi 11 Inasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Ishirini na ngapi? Semeni sasa kama mko hai. 11:28. Haya, mmebadilisha huku kukaweka 11 ishirini na ngapi? Sema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na nini? Na mizigo. Nami nitafanyaje? Alafu anasema hivi, jifunzeni nini? Mjitie nini? Maana mimi ni nani? Ni Mnyenyekevu wa moyo. Wokovu wa Yesu kutuokoa sisi ni kwa sababu ya unyenyekevu wa moyo. Unapokuwa mnyenyekevu wa moyo, unaweza ukamsaidia mtu hata mwenye makosa. Unaweza ukamsaidia maskini, unaweza ukamsaidia hata mtu asiye haki, akajiona kwamba naye ni mwanadamu. Haleluya. Unyenyekevu. So yule kaka, yule dada ni mstaarabu sana. Naomba kitambaa. Yule dada sijui ni mstaarabu sana. Hapana, sio tu mstaarabu, lakini ameamua kunyamaza kimya. Kama mzee wangu Rehema anavyonyamaza kimya. Sasa usipomjua unaweza ukadhania kwamba huyu mama huyu yani yuko hivi na hivi na hivi na hivi, lakini sio mzungumzaji. Lakini ukimpeleka kwenye eneo la maombi utajua kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu au sio nani? Si ndio eh? Ila wanaozungumza sana, ukiwafuatilia kwenye nyendo wana mambo mengi walionayo, lakini sio unyenyekevu. Kuna upole ulioambatana na unyenyekevu. Haleluya. Yesu alikuwa mpole, lakini ndani yake alikuwa nani? Mnyenyekevu. Ndio maana alinyenyekea hata mauti. Naam, mauti ya nini? Ya msalaba. Yesu alinyenyekea. Kwa nini alinyenyekea? Ni kwa sababu hajakuhesabia uovu wako wala dhambi yako. Aliamua kufa msalabani kwa ajili yetu sisi wenyewe ili tupate kuokolewa. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuweze kujua hapo ni kudhibiti kiburi. Unapodhibiti moyo wako ni kwamba unadhibiti kiburi. Unapokuwa unapoteza unyenyekevu, basi maisha yako yanatawaliwa na nini? Na kiburi. Yanatawaliwa na kujiona kwamba wewe ni bora zaidi. Yaani hata hapa kuna mtu anasema kwamba mimi wote hawa mimi ndio bora zaidi. Kuna mtu yuko hapa anazungumza hivyo. Anaona yeye ni bora kuliko mtu mwingine awaye yote. Hiyo ni ishara ya kiburi. Ni majivuno. Lakini pia ni aina ya dharau ambayo inamtawala mtu wa aina hiyo. Ukipoteza unyenyekevu, dharau, kiburi, majivuno inakutawala. Na inapokutawala ujue kwamba tayari uko pembeni kabisa na nani? Na Mungu. Haleluya. Lakini jambo la nne, unyenyekevu ni kuinua kiwango cha thamani ya watu wengine. Asema kwamba unawatanguliza watu wengine katika kila jambo. Haleluya. Unawatanguliza watu wengine. Kama unyenyekevu haupo, unakuwa mbinafsi. Ukimwona mtu mbinafsi, yani jue ya kwamba tayari amepoteza nini? Unyenyekevu. Unyenyekevu unakuwa sehemu kama Kristo mwenyewe aliyevyokuwa. Kwa hiyo unatamani maisha ya wengine, unatamani watu wainuke, unatamani kama kuna siri za kiufalme za mafanikio. Watu wengine wana kazi, wanahitaji kazi, lakini kuna pendwa katika Bwana wanahitaji nini? Kazi. Na inawezekana wakati mwingine ukawafahamu kwamba fulani hana kazi, fulani hana kazi, si ndio mzee? Lakini huwezi kuwaambia wapendwa katika Bwana kwamba kuna kazi sehemu fulani, maana pamoja na hiyo kazi unayoifanya kuna mambo fulani. Ni kawaida nikiweka karibu hapa watanielewa vizuri hao. Kumbe kazini ni mkali kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unyenyekevu. Kanisa la kwanza lilikuwa na unyenyekevu. Na unyenyekevu ndio uliofanya wale matajiri kipindi kile wakaenda wakachukua sehemu ya mali yao, wakawapa watu ambao ni maskini, ili waende wakafanya nao biashara, ili wanapokuja kanisani kama wamekula bata wale bata kama wao wanavyokula nini? Bata. Wakifika kanisani wasianze kufikiria habari ya ugali. Ile ni nini ilifanyika? Unyenyekevu. Leo hii sema unyenyekevu ukishaondoka, hata mtu akija huwezi kumsaidia. Hata mtu aliye una 100,000 iko hapa mfukoni, huwezi kusema kwamba 5,000 hii 10,000 hii ngoja nimpe mpendwa katika Bwana ikamsaidia. Unasema huyu hapa akatafute akafe naye huko huko, ahangaike apate zake, maana hizi ni za kwangu. Unyenyekevu. Ule unyenyekevu unaozungumza ni ile huruma ya Kristo ndani. Haleluya.
ambayo Yesu alikuwa anawahurumia watu. Hiyo huruma ambayo Yesu alikuwa anahurumia watu, sisi iko wapi? Na kama unataka Yesu awe na sehemu ya huruma, uwe mnyenyekevu, ufanane naye, ili uwe unyenyekevu ukupe huruma, kwa sababu utakuwa na jicho la kuona wahitaji. Ili tuepukane na haya mambo ya kiburi na mambo mengine. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri ya unyenyekevu. Nimesema moja ni hali ya mtu kujishusha licha ya hadhi aliyokuwa nayo, lakini au kiwango alichonacho. Lakini mbili ni unyenyekevu ni hali ya mtu ambaye anaonyesha heshima na kujali kwa watu wengine. Lakini tatu, unyenyekevu ni hali ya kudhibiti moyo wako usitawaliwe na kiburi. Lakini pia nne, unyenyekevu ni hali ya kuinua kiwango cha thamani ya watu wengine na kuwaleta katika kiwango chako na kuwaona ya kwamba pia na wao wana thamani kubwa kama wewe au wanastahili kupata kama vile ambavyo wewe umefanikiwa. Amen. Ni ule upendo. Anasema upendo usitiri wingi wa dhambi, hufunika nini? Makosa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu tano za kunyenyekea. Ya kwanza, tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa sababu hatujui kesho yetu. Unayemuona maskini sasa, hujajua kesho yako. Kesho atakuwa nani? Tenda wema sasa kwa sababu kesho sio yako. Aliye kesho, yani anayeishi kesho, Yesu yupo kesho na anaishi. Ila wewe kesho haujafika. Kwa hiyo Mungu anaposema kwamba nyenyekeeni ni kwa sababu hamjui kesho. Haleluya. Wathaminini wengine kwa sababu hamjui kesho. Waoneni wengine kuwa ni bora zaidi kwa sababu hamjui kesho. Inawezekana huyu unayemwona leo hafai, kesho ndio Mungu atamtumia kwa ajili ya maisha yako. Kwa hiyo kama kanisa tungeelewa na kujua kama hii, hungeweza kumsema mtu mwingine vibaya. Ungenyenyekea na kila mmoja ungemuona bora. Hapangekuwa na maneno maneno. Hangekuwa na utungaji wa maneno maneno katika kanisa. Kila Mkristo angeelewa akajua kwamba pamoja huyu yuko hivi na mimi niko kwenye hali hii, lakini kesho yake huyu sijui itakuwaje. Haleluya. Ukimuona mtu leo hali, usifikiri ataishi hivyo hali siku zote. Na wewe ambaye unayekula, hata kesho unaweza ukawekewa mpaka mahanjumati hapo ukashindwa kula. Lakini yeye anakula. Baadaye unaanza kupewa vyakula havina sukari. Si magonjwa tu yakishaachiwa. Mungu akishaachia, ukienda kwa daktari atakwambia hili usile, hili usile, hili usile, hili usile. Kuna raha tena hapo. Hata kama una mahela. Unatembea na mapresha hivi na madonge ya hivi. Nyenyekeeni kwa sababu hamjui kesho. Haleluya. Pamoja na hayo bado tunatumaini ya kwamba Yesu yuko pamoja na sisi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa sababu hatujui kesho. Kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 13 hadi 15. Yakobo 13 13 hapo nasoma. Asema haya basi, ninyi msemao leo au kesho tutaingia katika mji fulani na kukaa humo mwaka mzima na kufanya biashara na kupata faida, walakini hamjui yatakayokuwa kesho. Uzima wenu ni nini? Maana ninyi ni mvuke uonekanao kwa kitambo kisha hutoweka. Badala ya kusema Bwana akipenda tutakuwa hai na kufanya hivi na hivi. Nazungumza hivyo. Mkristo hata kama umeokoka, usijivune ukaona kwamba ni wa milele au ni wa muhimu kuliko mtu fulani. Hata kipindi hujaokoka kulikuwa kuna watu ambao ni wa umuhimu walikuwepo. Na wao pia walikuona kama wewe ni mjinga mjinga hivi, ni mtu anasa anasa hivi. Hivyo hawakujua kesho yako. Lakini kumbe kesho yako ni mchungaji, kumbe kesho yako ni mwalimu, kumbe kesho yako ni mhubiri, kumbe kesho yako ni mtu ambaye utakayewasaidia wengine. Kumbe kesho yako utaenda utamwona yule jamaa yuko hoi, ni wa kutafuta msaada, na wewe ndio utakuwa msaada wake. Kama tutajua kutembea na Mungu kama kanisa, hatutaleta dharau ya kudharauliana katika kanisa la Mungu. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ombeaneni ninyi kwa ninyi.
Haleluya. Maana kwamba upendo wa Mungu unapokuwa ndani mwetu, tutataka huyu afanikiwe, tutataka huyu apone, tutataka huyu ale, tutataka huyu anywe, tutataka huyu avae, tutataka huyu afanye hivi. Yaani kila mtu anayeingia katika kanisa ambaye amekosa furaha huko nje, ndani ya kanisa la Mungu furaha inaonekana, kwa sababu anaona kwamba hawa ni ndugu zangu kuliko hata wale aliozaliwa nao tumbo moja. Ndio akasema kwamba mtu kama anajua habari ya wapendwa katika Kristo, fedha zake atawekeza kwa wapendwa katika Kristo, na kule kwa ndugu zake atatoa kama hesabu, ile iliyozidi ndio nawapa. Lakini katika Bwana unamuona kwamba huyu ni ndugu yako. Napomuona Samuel hivi, najua kwamba huyu ni ndugu yangu kuliko brother wangu ambaye yuko kule nyumbani. Na sasa hivi saa 4 hii nao wajua, wengine sasa hivi washalewa. Washafanyaje? Alafu mpendwa katika Bwana ana uhitaji hapa, namwekea mlevi yuko wapi? Yuko kule. Atakuwa na maana zaidi pale ambapo ameokoka. Lakini Mungu atatushangaa sana. Ndio maana nasema kwamba tendeni mema haswa. Biblia imeweka upendeleo. Tendeni mema haswa kwa hao waaminio. Tendeni mema haswa kwa hao waaminio. Kama mnataka kufanya upendeleo, huo upendeleo ufanyeni, lakini uzidisheni kwa hao waaminio. Kama mnataka kuwapa watu nguo au chakula, fanyeni sana kwa hao waaminio. Haleluya. Haleluya. Unaweza kukaa katika kanisa ukamwona mtu ana shida, hana hela wala hana hata chakula. Alafu unatoa chakula chako unakipeleka sehemu nyingine. Unasema huko ndio Bwana atanibariki. Kama jicho lako limemuona aliye jirani yako hana chakula, hata ukipeleka mahali pengine hutabarikiwa. Nakueleza. Nawaambia wapendwa, kama tunatafuta maskini, tutafute maskini walio katika kanisa la Mungu. Kama hatujawamaliza walioko katika kanisa la Mungu, hatutabarikiwa hata tukienda huko. Kama tuna fedha, wengine hapa tuna sehemu za wazee kupeleka hiki, sehemu za nini kupeleka hiki. Unaweza kumuona kijana hapa hana chakula, hana hela, kazi bado hajapata, hana hela, hana uhakika wa kesho atamkaje. Tunasema unachukua 500,000 unaipeleka kwa wazee. Wazee kula siku watu wanajipendekeza kule. Wanasiasa wanajipendekeza wapi? Kwa wazee. Wanakula vyakula mpaka wanamwaga, alafu bado tunawapelekea. Lakini kuna mpendwa katika Bwana hapa hana chakula. Mungu anakuonaje? Maana unapomuona wewe ni jicho la Mungu limemuona yeye. Na hiyo tujifunze. Kama tunaweza kujifunza, kwa nini tusijifunze kupeana mitaji katika kanisa? Ili wote wawe na kazi, ili wote wawe na furaha. Nakwambia hakuna furaha katika kufunga kwa sababu huna chakula. Kuna furaha katika kufunga, unacho na unafunga. Lakini kama huna chakula, yani ushinde na njaa, una furaha gani? Mimi nimeyapitia hayo. Hakuna furaha. Wema tuufanye hapa kanisani. Usiangalie maisha ya mtu wala usiangalie anachosema, mradi anasema Yesu ni Bwana, Yesu ni mfalme. Tukusanyeni 20 20 zetu. Unataka kufanya biashara gani? Biashara fulani. Hela hii hapa. Tukimwona mtu mwingine yuko hai lakini ana uwezo, ana akili, ana ufahamu wa kufanya jambo fulani, mtazame, nawapa maono. Hana hela, hana mtaji. Naweza nikatoa 20 yangu, unaweza ukatoa 20 yako ambayo hata ukikaa nao kutwa nzima inaisha, lakini hiyo inaweza ikampa mtu mwingine maisha. Maana maskini ukimpa 100,000 ni tofauti na mtu aliyezoea kutumia hela. Ukimpa 100,000 anaona kama umempa 5,000. Ila maskini anaona kama umempa 1,000,000. Tunaponyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, kama Mungu anatujali kwa sababu ya unyenyekevu, Wake. Anasema kwamba nawabariki rohoni, nawabariki na mwilini. Ndio maana Yesu akasema kwamba mtabarikiwa mara 100. Anasema kwamba wewe Yakobo vipi? Sio tu mpaka kule utabarikiwa mara 100. Anasema kwamba mimi kwa kutaka kwangu nataka nyie mbarikiwe mara 100 hapa. Mfalme mnyenyekevu anasema mbarikiwe mara 100 hapa. Hivi sisi wote hapa tungekuwa na magari kipindi hicho, kama tungezaliwa kipindi hicho cha Yesu, tukawa na punda, tukawa na farasi, Yesu angechukua kwa watu wasioamini, akaenda akachukua punda? Angechukua kwetu. Akasema jamani, mimi nataka hapa sasa hivi kwenda Bwejuu au kwenda Kiwengwa. Angeenda kwa Sharifu akachukue punda? Hamna. Akasema Samueli, wala yeye hatasema, wewe mwenyewe utapeleka, utakuta hapa zimejaa tele hapa, na kila mtu anaomba, jamani, achukue ya kwangu apande. Na Yesu hangeenda kuchukua nyingine. Kipindi hicho wako na kina Petro. Petro hawana punda, wanapanda na Petro. Petro ana punda, mvuvi hana punda. Akina Yohana hawana punda, anapanda wapi? Inabidi atumie mamlaka yake ya kiungu kwenda kuchukua kwa watu wasioamini. Uliambiwa yule aliyechukuliwa punda alikuwa ameokoka. Lakini Mungu, Yesu akasema kwamba mtamkuta mwanapunda amefungwa, mfungueni. Ile ni mamlaka ya kiungu ambayo Mungu amempa yule mtu, hata akisikia hiyo habari awe na amani. Chochote ambacho mtu anapokichukua hata kama hajakiomba, lakini utakuta amani huko nayo. Kwa hiyo yule mtu alifanywa kuwa na amani katika yule punda au yule farasi ambaye atakayemchukua. Maana yake Yesu anaposema kwamba mara 100 hapa na mara 100 huko, anataka sisi tuweze kuwa navyo. Haleluya. Nini itakayosababisha? Unyenyekevu. Tunanyenyekea katika vile tulivyo navyo. Ndio maana tunatoa sadaka kwa unyenyekevu, si ndio? Ndio maana tunatoa fungu la 10 kwa unyenyekevu, si ndio? Ndio maana tunatoa michango mbalimbali kwa nini? Kwa unyenyekevu. Lakini pia hata sisi kwa sisi tunasaidiana kwa unyenyekevu. Na unapomsaidia mtu unajisikiaje ndani? Unajisikia kuhukumiwa, unasikia furaha? Yaani ndani huku huwa kuna shangilia, angawa mdomoni pamekaa kimya. Lakini ndani huku kuna shangilia kwamba nashukuru Mungu nimemsaidia mtu fulani. Namshukuru Mungu nimempa mtu fulani. Moyo huwa unasema, maana ulitoa katika Bwana. Haleluya. Haleluya. Mdomoni uko kimya, anayejua ni Bwana, lakini moyo unashangilia. Mungu anataka tutoe zaidi na tufanye zaidi. Na kama hili tunataka tuweze kufanya hapa kanisani, tuna uwezo wa kufanya kabisa, nawaambia. Tuna uwezo. Tukisema Bwana mwezi huu, Tumaini, tunaomba 25,000. Tunataka tumsaidie mpendwa mmoja hapa. Sebastian, tuletee kiasi fulani cha hela. Musa, tuletee kiasi fulani cha hela. Baraka, tuletee kiasi fulani cha hela. Inafika 200,000, 300,000. Nataka kufanya biashara gani? Biashara fulani. Hii hapo. Kafanya. Kanisa limefanyaje? Limekusaidia. Mtu akija akiruka Yesu ni Bwana hapa, ana uhakika wa kula, ana uhakika wa kulala. Bado hapo hajaona upendo. Tusiwe tu na upendo wa madhabahuni, alafu vitendo hatuna. Na mimi sitaki mkahamisha matendo kuyapeleka nje kama humu ndani kuna uhitaji. Tufanye ndani, tumalize, tuungane ndani kupeleka wote huko nje. Haleluya. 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 Hapo ndipo ambapo tunanyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kwa sababu tumepata jicho la Mungu la kuona mhitaji. Kiburi kikiinuka huwezi kumuona mhitaji. Unaweza ukawa na hela yako milioni 5, 6, 10 iko mfukoni na iko benki. Kuna mtu analia hapo anasema atafute zake. Ndio kweli hela haitoki hivi hivi. Lakini inatoka kwa mahesabu. Kwa nini inatoka kwa mahesabu? Ni kwa huruma na kwa mkakati. Muhindi ana tabia ya kukupa hela leo, anataka kesho umuombe, anakupa tena. Lakini mzungu mwenye akili anakuambia ukimuomba mara ya kwanza akikupa, ukamwomba mara ya pili akikupa, mara ya tatu huwa anakaa kikao.
Anakuambia, ndugu, hebu niambie wewe una ujuzi gani na unaweza ukafanya kitu gani? Naweza kufanya kitu fulani. Unaona hicho kitu fulani kinahitaji mtaji labda kiasi ya shilingi ngapi? Tena unaweza ukaongea na jamaa ambalo halijaokoka lakini lina mahesabu ya kimungu kabisa. Namwambia, bwana, mtaji huu unahitaji milioni 2.5. Alafu anakuuliza, una uzoefu nao? Hiyo biashara una uzoefu nayo? Ushakuifanya? Asema sijaifanya, lakini kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya, nilikuwa ninaona. Anaangalia marafiki zake alionao, na kama ana rafiki ambaye anajua kwamba anafanya ile biashara, anasema hebu nenda ukaonana na mtu fulani akwambie yeye anafanya vipi, alafu uangalie utaweza. Ukienda kule ukirudi ukitoa majibu, anaenda kwenye account anakupa milioni 2 hii hapa kafanya biashara. Kwa nini anatoa hiyo hela? Anajua kwamba ukija kila siku atatoa zaidi ya hizo. Ili usimuombe, anakupa mtaji. Mungu hakupi hela ya kula tu kila siku, lakini Mungu anataka uwe na akili. Maana yake anataka akumilikishe uwe na uwezo wa kula ukitakacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe na uwezo wa kula kile ukitakacho. Sasa kama ukitakacho, fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Ishu hatuna hoja za kumpelekea Mungu. Maana unaenda kumwomba Mungu hela. Mungu akiangalia mpaka makaratasi yako huna ratiba yoyote, huna mkakati wowote ambao umeuandika. Mungu anajua tu nikishampa huyu sasa hivi hapa ataenda kuondoka na kusafiri huku na huku, ataenda atanunua TV, ataenda atanunua tairi ya gari, ataenda atanunua radio, sabufa, ataenda shopping, sio eh? Na atahakikisha mpaka hela iishe. Akiondoka, baba, kwa jina la Yesu hela imeisha, hivi na hivi. Mungu anaangalia mkakati wako ulionao. Kwa hiyo wapendwa katika Bwana, kuweni na mikakati. Amen. Kuweni na mikakati, alafu muwe na hela ambayo sio ya kujivuna. Muwe na biashara, kwa sababu maandiko yanasema kwamba Mungu humuinua mnyonge kutoka wapi? Mavumbini, na maskini kutoka wapi? Jaani. Tafuteni biashara, tafuteni kazi za 200,000, 300,000 ambazo mnaweza mkaanza nazo hizo. Zileteni, mpeni mzee Rayton. Sawa? Wote hawa, au mzee wote wa kanisa mpeni hiyo, mwambie kwa wetu huu. Tutakuja tutajadili hapa kanisani, tutakusaidia. Si ndio tunaanza hivyo? Si ndio tunanyenyekea hivyo? Ili nini? Kila mtu, maana hata wewe unayetoa leo 10,000 yako kwa ajili ya mtu fulani, kesho ukiishiwa atakusaidia. Haleluya. Usisubiri mpaka mjomba apigue simu huko auze mpunda, sijui auze ng'ombe, sijui auze kondoo, alafu ufanye nani hii. Tunataka kila mtu awe na kitu cha kufanya. Haleluya. Kuna kazi, kuna biashara, lakini inahitaji mtaji ambao tuna uwezo nao hapa kanisani, tutakupa. Na hiyo hiyo ukimheshimu Mungu na kuifanya kwa uaminifu. Sio uchukue hela ufanye biashara alafu leo ujisikii kwenda kazini umelala. Hiyo sio kazi. Haleluya. Haleluya. Chochote ukinapoona mtu amefanikiwa ni bidii. Usije ukasahau hilo. Bidii ya kwako. Ukifungua duka, Wazanzibari wanafungua maduka saa 3. Wewe unafungua saa 12. Hata siku ya kwanza usipouza, fungua wiki nzima. Kesho saa 12 utaona watu wako mlangoni, kwa sababu wanajua kwamba duka fulani wanawahi kufungua. Mpaka wao wanafungua, ushaweka 200,000 300,000 kwenye duka. Haleluya. Haleluya. Ukiwa na akili hata wakati mwingine unaona kwamba asubuhi ni mimi duka langu linategemewa kwa ajili ya kufungua. Unaamka saa 11 alfajiri. Unaoga, unavaa, unapigilizia nguo zako kanisani. Saa 12:30 unafungua duka lako. Unauza. Saa 2:30 unafunga, unaenda zako kanisani. Ushaweka hela, unaenda. Unasubiri wavivu waamke wafungue duka saa 3, saa 4 wauze.
Maana asubuhi wewe ndio huo mtaa utakuwa unauhudumia kwa kufungua biashara. Watu wakishajua duka fulani saa 12 tayari watu wanakuja kufungua biashara. Kwa hiyo biashara ni nini? Akili. Tumia akili, tumia bidii. Kila mtu aliyefanikiwa bidii. Ukiona unapendwa kazini ni bidii ya kazi. Omba upako ushuke ukufunike, nenda kazini lala. Alafu angalia upako utafanya kazi. Bidii, kila kitu ni bidii. Haleluya. Na sio tu kazi, bidii pia ya nini? Ya kutumia akili. Ukikaa una change hivi, hata kama uko kwenye kompyuta hivi, hata kama hujasoma, lakini kuna vitu ambavyo unavyofanya pale pa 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 pa, mtu anasema kwamba huyu jamaa ana bidii. Utakuta milioni 2 chwa kwenye nani huyu bwana? Unauliza bwana, kuna hela imeingia hapa inakuwaje? Anasema hiyo ya kwako nimekutumia. Anasema bidii. Haleluya. Haleluya. Bidii. Jambo la pili, tunapaswa kunyenyekea kwa sababu kiburi kinaleta madhara makubwa na unyenyekevu unaleta baraka. Hilo unatakiwa usilisahau. Kwenye Mithali 18 mstari wa 12, kabla ya uharibifu wa moyo wa mwanadamu kujivuna, na kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Kama unataka kuwa mtu wa heshima, nyenyekea. Lakini kama unataka madhara, kuwa mtu wa nini? Wa kiburi. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, umeokoka, ulicho nacho, nafasi yako ulio nayo, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Hiyo ndio siri ya mafanikio. Kabla ya uharibifu moyoni wa mwanadamu kujivuna. Lakini anasema kwamba kabla ya heshima hutangulia unyenyekevu. Unataka kuwa na heshima, nyenyekea. Iheshimu biashara ambayo ulio nayo, mtegemee Mungu katika ile biashara. Fanya kazi kwa bidii, mtegemee Mungu katika ile kazi. Fuga ng'ombe, mbuzi, kondoo kwa bidii, lakini bado Mungu umuheshimu. Haleluya. Chochote kile unachokifanya, heshimu. Nyenyekea. Ndio maana hata kina mama baba, nyenyekeeni. Mtii mume wako, si ndio? Si ndio? Unamtii. Kutii ni mojawapo ya kufanyaje? Ya kunyenyekea. Kama unyenyekei ni kiburi. Akisema njoo hapa unasema sitaki. Kesho nataka akupe nguo uende darajani. Haitoki hiyo hela. Kwa sababu mume akishagundua tu umemdharau, hata kile alichotaka kukupa huwa hakupi. Atakupa wakati mwingine, lakini kwa siku hiyo kitakuwa kimeshaisha. Tatu, tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa sababu Mungu huwapinga wasio na unyenyekevu na huwapa neema wanyenyekevu. Yakobo 4 mstari wa 6. Haleluya. Mungu huwafanyaje? Huwapinga. Tunapaswa kuwa wanyenyekevu kwa sababu Mungu huwapinga wasio na unyenyekevu. Ukitaka uwe mpinzani wa Mungu, kuwa na kiburi. Unapokuwa na kiburi utayafanya mengi ya shetani na hayataupendeza moyo wa Mungu, lakini utajiona uko sawa sawa, lakini kumbe umepoteza mwelekeo. Mnyenyekevu ambaye amenyenyekea chini ya mkono wa Mungu, upendo wa Mungu huambatana naye. Ndio maana wanasema upendo husitiri wingi wa dhambi na makosa. Haleluya. Hutakuwa mtu wa kuhesabu makosa kwamba kanikosea mara ya kwanza, kanikosea mara ya pili, kanikosea mara ya tatu. Na hata mtu anapokukosea hutatangaza na hutamwambia mtu fulani kanifanyaje, kanikosea. Shida kwa nini watu wanazungumza na wanatangaza? Unyenyekevu hamna. Kwa hiyo wanataka maneno maneno yawe mengi, vita vita vyo vingi. Biblia inasema kwamba vita vyenu vinatoka wapi? Mashindano yenu yatoka wapi? Mbona mnakaa katika nyumba kama watu wasioamini? Ni kwa sababu tumepoteza unyenyekevu wa kimungu katika kanisa la Mungu.
Na tunaonana kwamba wewe una zako na mimi nina zangu, kila mtu na 50 zake. Jicho la Mungu haliko hivyo kwamba kila mtu na 50 zake. Haleluya. Haleluya. Mungu huwapinga wasio na unyenyekevu, lakini pia huwapa neema wanyenyekevu. Unaponyenyekea Mungu huwapa neema. Yakobo 4:6 inasema kwamba lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu mtu wa Mungu, na Mungu atakubariki. 4, tunapaswa kunyenyekea kwa sababu hatujui sana kuhusu madhaifu yetu na tunahitaji watu wengine watusaidie kwa upendo. Kwenye Zaburi ya 14 mstari ule wa kwanza, Zaburi 141 mstari ule wa 5, mwenye haki na anipige itakuwa fadhili, anikemee itakuwa kama mafuta kichwani. Kichwa changu kisikatae, maana siachi kusali kati ya mabaya yao. Huyu anakubali maonyo. Anasema kwamba kama ni mwenye haki katika kuonywa kwangu, mimi nionywe, lakini niwe salama. Amen. Niko tayari kusikia maonyo, niko tayari kwa ajili ya kufata kila ambacho natakiwa kufata, lakini sitainua nikawa mtu wa kiburi kwa sababu sitafanikiwa. Na ili uweze kufanikiwa lazima ukubali kuonywa, kukaripiwa, lakini pia kubali mtu mwingine akurekebishe na urudi kwenye mstari. Haleluya. Maana maisha duniani wakati mwingine leo uko hivi, kesho uko hivi, kesho kutwa umegafilika, kesho kutwa kuna hili limetokea, leo hivyo tunafuatwa kwa sababu tuna kitu cha thamani. Mtu mwenye kitu cha thamani lazima unafuatwa. Wakati mwingine shida inaweza ikatokea katika familia, lakini wakati mwingine inaweza ikatokea kwa wapendwa katika Bwana, lakini wakati mwingine inaweza ikatokea kazini, lakini wakati mwingine inaweza ikatokea mahali popote pale. Tunaliangalia neno la Mungu ili tuvumilie, ili Bwana afungue mlango wa kutokea sawa sawa na ahadi ya neno lake. Tunaelewana wazee? Haleluya. Kwa hiyo nasema mwenye haki na anipige itakuwa fadhili, anikemee itakuwa kama mafuta kichwani. Mchungaji akikukemea hapa, kanikemea mbele ya watu, unajua hizo ni dalili za kiburi tu. Lakini mwenye haki mnyenyekevu anasema kwamba nashukuru Mungu, mtumishi wako ameniambia katikati ya watu, lakini hili ninajifunza lisijirudie tena. Lakini mtu akionywa anashika bango, nimeonywa. Kwa nini anionye mimi mbele ya watu? Mimi jamani, mimi kwa nini niseme mbele ya kanisa? Ulilofanya si jema. Hata mahakama inamfunga mtu atoe. Mwingine akiwa hajapewa anasema kwamba huyu mwanamume kama hanipi sasa hivi, nikiolewa itakuwaje? Atanipa kweli? Na niwaambie hata nyinyi ambao mmeshaolewa, msiwapotoshe mabinti kanisani kwamba mwanamume ambaye hakupi hela, hakupi matumizi, huyo sio mwanamume. Huyo ni mwanamume tena mzuri kweli kweli. Kwanza mgumu, akishakuoa mtakuwa na maendeleo nyumbani, maana hana tabia ya kuwapa wanawake nje huko. Kijana ukiona anakuambia dada nakupenda, alafu anaanza kutoa hela, atatoa kwenye familia yako, mshaoana, atawapa wengine. Sasa hiyo ni ishara nzuri ya kwamba huyu bwana ubaili wake huu ni mzuri. Hiyo kweli eh? Majose huyo. Haleluya. Hiyo inaomba mlioolewa msiwapotoshe mabinti. Na niwaambie, mtu akishaposwa alafu kaona mtu anakushauri, jua kwamba na yeye alikuwa na tabia hizo. Ishara ya mwanamume mzuri na mstaarabu na mnyenyekevu sio kutoa hela, ni kupenda kwanza. Ila yeye mwenyewe akiamua kutoa, na akitoa akizidisha, yaani kila unayekutana anagawa hela, anagawa hela, hagawi kwako tu. Hiyo ni ishara mojawapo ya taa nyekundu. Hagawi kwako tu. Yaani hajaumbwa, yani akupendelewa alafu kesho aanze kugawa kwako tu. Anagawa na sehemu.
Nyingine. Sasa mabinti waliookoka hata ukimsaidia anakataa. Ukimpa 50,000 anasema sina hela, lakini kaka Mungu akubariki sana. Tuzungumze maendeleo yetu yako huko mbele. Anaenda nyumbani anapika uji. Anaenda nyumbani anapika nini? Uji, anakunywa. Alafu anakushawishi, anakuambia kwamba kama uko tayari fanya haraka tuoane. Maana gani? Ili siku utakapofanya kosa akikukataa wewe usiwe na hasira juu yake. Ndio maana watu hawanielewi. Nikwambie, unakuwa na mchumba, umekula vyake, umegundua kwamba kuna tabia sio nzuri, kuacha unaogopa vile ulivyokula. Unakubali kuolewa kwa sababu ya yale ambayo umeshayatumia kwake. Hapo vipi? Ndio maana huwa hamunielewi. Mnatakiwa mnielewe. Unyenyekevu ni kuridhika na hali yako ulionayo. Unyenyekevu wa kimungu, ridhika na hali yako ulionayo. Yusufu hakumpa hela Mariamu. Hakumpa hela. Na hata pale alipogundua mbona huyu anashiba, alipogundua akasema mbona leo kala kilo 2, alipoonana naye tena mbona kilo 3 inaendelea kuzidi tumboni. Yusufu kwa sababu ni mwenye haki akaamua kumwacha. Kwa nini? Kwa siri. Mungu akaingilia kati usiku akasema kwamba hiyo mzigo unaoona hapo ni kwa uwezo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo usimwache kuwa naye, maana umechaguliwa kumlea mtakatifu tumboni. Nyie mnasema kwamba kwa sasa hivi mwingine akiolewa akichumbiwa na kazi anaacha. Namna cha kufanya kazi anategemea mwanamume. Kwa hiyo mwanamume hali imeshakuwa hapa. Mwanamke ambaye amemchumbia amemkaa hapa. Yaani anaomba akae wiki nzima angalau usikutane naye, lakini kila siku hello, mbona umeniacha? Mbona muda mrefu? Mbona hutumi? Gauni limepasuka, sina sketi imeisha. Mimi kila siku hela ni hiyo hiyo tu. Na wewe kijana ukiona mtu kama ujue kwamba huyu amezoea kupewa, na sio wewe wa kwanza utakuwa unampa hivyo vitu. Jamani, mimi sinawaambia maisha halisi. Ndio yaani wewe mtu anakupa mahitaji yake kila siku. Kila siku kukicha anakuambia jipya, kila siku kukicha anakuambia. Wewe ndio wa kwanza kupewa yeye. Ukita mtu huku pembeni ana watu watatu wanne. Ndio maana mtu anazaa mtoto mmoja kwa bahati mbaya, ana baba wangapi? Watatu, wanatoa matumizi. Alafu hao watatu hawajuani. Huyu anakuja anatoa za matumizi, analeta baby shower. Mwingine kule anamwambia mtoto hivi na hivi na hivi, analeta. Mama anakusanya, amemfanya mtoto kama kitega uchumi. Ukitaka ndoa takatifu na mwanamume yuko vizuri, mpime kwanza kwa hela, sio kwa kumuomba. Ukimuona mwanamume ni bahili, jua kwamba huyo ndio mwanamume wa kuolewa naye. Sasa ngoja niwape mfano mimi. Mimi mke wangu mimi sijampa hela kwenye uchumba. Kama nimempa hela labda haizidi 5,000. Na ilikuwa ya nauli. Siku moja alisindikiza na mimi nikampa hela ya nauli pale bandarini, akarudi zake Mbagala. Tuko karibu kama wiki mbili hizi za kuoana zile. Nakuja Zanzibar nakaa kama wiki moja hivi, alafu narudi tena kwenye nini? Kwenye harusi. Mimi sijampa hela. Ila sasa hivi nimemuoa. Mwambie, muulize. Ananiomba hela? Haniombi hela. Mimi najua wajibu wangu wa kutoa nini? Hela. Yaani kwake tu mimi natoa tu hela, natoa tu, natoa tu. Lakini kwenye uchumba mimi sikutoa. Nyenyekea. Tunapaswa kunyenyekea kwa sababu hatujui sana kuhusu madhaifu yetu. Haleluya. Tano, tunapaswa kuwa na unyenyekevu kwa sababu bila unyenyekevu hatutaona ufalme wa Mungu. Utauwa pamoja na kuridhika ni faida.
Utakatifu pamoja na kuridhika ni faida, ni faida kubwa. Mkristo lazima uridhike na kile ulicho nacho. Usiporidhika utaiba. Kwa hiyo ukioa, ukiolewa, ukichumbiwa, ridhika na maisha yale kabla hujachumbiwa. Sasa mtakatifu anatakiwa aridhike na ile hali yake alionayo, ingawa anatakiwa atafute kwa bidii, kwa sababu Mungu sio wa kutoa, Mungu ni wa kujumlisha. Anataka kiwango chako kiongezeke, anataka bidii yako iongezeke, anataka fedha yako iongezeke, anataka mfuko wako ufanyeje? Ukue zaidi na uongezeke zaidi. Hiyo ndio Mungu anatamani kwenye maisha yako itokee. Kwa sababu yeye sio wa kufilisi, yeye ni wa kuongeza. Akubariki, maana ana hela, hajui ampe nani. Na fedha ambazo Mungu alizonazo ni kwa watakatifu, anataka zipitie watakatifu. Ndio maana anataka tuwe na akili. Soma Biblia kwenye somo la akili, nishafundisha siku moja hapa, kuwa na akili. Si ndio eh? Mungu anataka tuwe na akili ili atupe fedha. Kwenye akaunti zingine milioni 200, 300, alafu uambiwe nenda sehemu fulani, fanya hivi, fanya hivi. Mungu atukuzwe. Lakini watu wakipewa milioni 200, 100 wanabadilisha na line. Haleluya. Haleluya. Wanabadilisha na nini? Na line. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na unyenyekevu, kwa sababu bila unyenyekevu hatutaona ufalme wa Mungu. Kwenye Mathayo 18 mstari ule wa 3 akasema, mimi nawaambia msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Basi yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu, huyo ndiye aliyekuwa mkuu katika ufalme wa Mungu. Picha ya mtoto ichukue, mtoto mdogo, chukua picha yake jinsi ambavyo alivyo. Hata ukikipiga sasa hivi anakuwekea kiburi, anakusema, anakusengenya, dakika hiyo hiyo anarudi anasema baba. Maana yake mtakatifu anatakiwa awe kama mtoto mdogo kwa watakatifu wenzake. Yaani maana yake asiwe na hali ya kuchukua chuki au kiburi ndani mwake au kisasi ndani mwake. Mungu ametuumba tuwe kama watoto ambaye unaweza ukamwadhibu sasa na dakika hiyo hiyo akasahau na akaendelea kukuita baba, mama kwa moyo wa dhati usio na unafiki wapi? Ndani ya moyo. Tukipoteza unyenyekevu ya duniani, hayo ndio yanazaliwa. Na tukimwona mtu ana bidii katika Mungu, tutakuwa kinyume naye. Na lengo ili tumdhoofishe, ile spidi apungue, asimtumikie Mungu. Na hiyo ndio uchawi mkubwa katika kanisa la Mungu leo. Inawezekana tabia ikawa iko hapa na kwenye makanisa mengine ipo. Kwenye maaskofu ipo, hata kwenye wachungaji ipo. Kwenye wainjilisti ipo, kwenye walimu ipo. Na kanisa pia la Mungu hiyo tabia inaweza ikawepo, kwa sababu hatujifanyi kuwa watoto. Akihubiri mtu hivi bila kusema kwamba nashukuru kwa sababu mtu fulani amefika kwenye kiwango fulani, unakasirika, unamtafutia zengwe. Unajua zengwe? Zengwe ndio mtaelewa vizuri sasa. Zengwe, mnajua zengwe? Zengwe. Unamtafutia kisa fulani cha kumchafua. Ni kwa sababu tu amefundisha vizuri, ni kwa sababu tu ameimba vizuri, ni kwa sababu tu amehubiri vizuri, ni kwa sababu tu anafanya kazi nzuri. Kwa hiyo unakuja huku, unakuja unazungumza, anazungumza ili tu asisimame katika nafasi aliyo nayo. Na watu wengine wakiona askofu au mchungaji anamwamini sana mtu fulani, basi yanatokea kutokea. Naomba muwe wachungaji, mtayaona haya. Yaani linaweza likaumbwa jambo fulani, alafu mchungaji unakaa, una jasho linatoka, unasema mbona huyu mtu yuko hivi na hivi kweli jamani? Ukikaa ukifuatilia, wamemtungia maneno watu wa watu. Kanisa la Mungu, Kama hiyo tabia iko ndani mwako, mtukuze Mungu kwa kila mtu anapofanya jambo fulani kwa ajili ya Bwana, na usitafute jambo lolote la kumrudisha nyuma mtu. Maana tabia hiyo inaitwa tabia ya kichawi na ya kishirikina. Kanisa la Mungu halina tunguri, lakini lina maneno zaidi ya tunguri. Na maneno hayo yanasababisha watu wakate tamaa. Ni kwa sababu ya kukosa unyenyekevu. Unaponyenyekea chini ya mkono wa Bwana, wewe dili wewe, Mungu akukweze kwa wakati wake. Mungu hatakukweza kwa sababu umesema mtu fulani. Mungu atakukweza wewe unavodili kati ya wewe na nani? Na Mungu. Unyenyekevu wewe na nani? Na Mungu. Anayefanya huduma nzuri, mshukuru Mungu. Anayeimba vizuri, mshukuru Mungu. Anayefundisha vizuri, mshukuru Mungu. Anayehubiri vizuri, mshukuru Mungu. Endelea kumuombea. Huo ndio moyo ambao Mungu anatupa wa kuwaombea watu, ili Mungu awapandishe juu zaidi, huduma zao zifanyeje? Zionekane zaidi. Haya ndio maisha ambayo tulioitiwa. Ukimwombea mtu leo kwa ajili ya huduma yake ipande, kuna Mungu atainua watu wawili watatu kwa ajili ya huduma yako ifanyeje? Ipande. Usipoomba, Mungu hatainua watu kwa ajili yako. Hatainua watu kwa ajili yako. Ndio maana kanisa tunalifundisha. Sisi hatujaitiwa machafuko, hatujaitiwa maneno, hatujaitiwa uzushi, hatujaitiwa kubadilisha maneno. Yaani mtu unaweza akamwambia neno hili, akifika kwa Mama Jaki anazungumza hili. Akitoka hapo akifika kwa Matias anazungumza lingine. Yaani neno limetoka sehemu hii moja, lakini ameshakuwa maneno manne tofauti. Tofauti. Na hiyo niwaambie ndio inaharibu huduma na kazi na tabia njema katika Kristo Yesu. Ndio maana Yesu akasema kwamba hii tabia inaweza ikawepo kwa sababu shetani yuko kazini. Akasema sikilizeni nyie, niwape mbinu. Ndio yenu iwe ndio na hapana yenu iwe nini? Hapana. Maana ukiwa mzungumzaji sana, shetani anayabebelea humo, anaingiza kwenye kinywa chako. Lazima uwe na kiasi cha kuzungumza. Na kama hujui jambo, nyamaza kimya. Kama huna ushahidi, nyamaza kimya. Wengine imesababisha hata watu wasiolewe hapa. Na hata watu wasiolewe kwa maneno. Nimemkuta amesimama na mtu, nimemkuta amefanya hivi, haya amesimama amefanya nini? Ina maana kama umeokoka ukutana na mtu usisalimiane naye njiani. Linageuka jambo linakuja hivi tena kwa mlango mwingine. Fulani na fulani. Hey, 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 jamani, hey, yani nimeona wapi? Uongo mtupu. Kuna swali moja, Yesu alikuja yule mwanamke aliyekuwa anazini. Sasa kumbuka, Israeli hawakusema, sheria ya Musa haikusema kwamba mtu akizini asipigwe mawe mwanamume, mwanamke apigwe mawe. Mnakumbuka hiyo? Sasa unafiki ulikuwepo kwa Waisraeli, waandishi hao, watu wa dini. Wakaona mtu anazini, lakini kwa sababu yule mwanamume aliyekuwa anazini naye walikuwa wanamheshimu, wakamchukua mwanamke. Inawezekana kwa sababu huyu alizini na Juma na kesho tena akazini na Muhammad. Kwa hiyo huyu ndio chanzo huyu, si ndio eh? Ila sheria haikusema hivyo. Sheria imesema kwamba wakikutwa wote wapigwe mawe mpaka wafanyeje? Wakamchukua mwanamke wakampeleka kwa Yesu. Wakasema huyu tumemkuta akiwa anazini. Maana yake wamemuona live. Si ndio eh? Akiwa na nani? Na mwanamume. Unajua Yesu aliwajibu kihekima, ila Yesu alikuwa anajibu ziada. Kama huyu umemkuta anazini, wangetakiwa kuja hapa wangapi? Jamani, kanisa hata hii swali hamwezi kujibu. Si wawili. Sasa mbona wamemleta mmoja? Hii ndio ile haki ya Mafarisayo. Wengine wanajihesabia haki, wanaonekana kwamba wako wasafi, wanaleta mtu huyu mmoja wanayemweza. Yesu akaangalia, akaandika, huyu alizini. Na mtu hawezi kuzini bila mtu mwingine wa pili. Maana tukizungumza kuzini, Hiyo ni sex moja kwa moja, si ndio eh? Ya mke na nani? Na mme. Hawa watu wamekutwa live. Kakutwa Shabani na Mariamu. Lakini wamemleta Mariamu. Yesu akaandika, lakini wamemleta Mariamu. Yesu akaandika, Shabani yuko wapi? Akawaangalia akaona haya jamaa ni manafiki. Akasimama akasema, sasa na nyie ambao mmemleta huyu Mariamu hapa, asiye na dhambi au wa kwanza kumpiga jiwe. Kuangalia akasema, na wewe juzi ulienda na Mwajuma. Kuangalia akasema, na wewe juzi ulikuwa na Raheli. Kuangalia wewe juzi ulikuwa na sasa. Huyu akaondoka mashariki, ukaelekea magharibi, akabaki yule mwanamke peke yake aliyekuwa amesimama. Yesu na wala hakumhoji kwamba kamtafute huyo mtu uliozini naye uje hapa niwasamehe wote kwa pamoja. Akamwambia mwanamke, umesamehewa tu dhambi zako. Haleluya. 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 Sasa nini hiyo ilikuwa? Ni unafiki ulikuwa. Tuwe na hali ya ukimya. Haleluya. Jambo ukiwa na ushahidi nalo 1000% lilete. Sema bwana, mimi nimkuta Seba na mtu fulani wakiwa kitandani. Hata usipoleta picha, wewe taja tu kwamba fulani na fulani walikuwa kitandani basi. Kwenye nyumba ipi? Nyumba fulani. Una uhakika yeye? Ah, fulani njoo. Fulani njoo. Ehe, inakuwaje? Ah, inakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wana moyo wa kutubu, wanaendelea katika imani. Hawana moyo wa kutubu, tunawaambia kwamba basi simameni kwanza. Tuangalie. Si ndio eh? Jambo limejulikana kanisani, tunalitangaza kanisani. Limekuwa bado la siri, dhambi inatubiwa kwa siri. Haleluya. Na maisha yanafanyaje? Yanaendelea. Wameshindwa kujitunza, wakawakiana tamaa kwa sababu wameshindwa kuwa mbali, wakawa karibu. Na kuwa karibu, matokeo yake mmoja na nguvu, mmoja ni dhaifu, nguvu zinanyonywa na yule aliye dhaifu. Wamerudi nyuma hawa watu. Na utakuta kwamba mimi nakuja fulani, mwingine fulani, mwingine wewe, mwingine fulani, mwingine fulani. Umemkuta wapi? Alikuwa njiani. Alikuwa wapi? Kwenye dukani. Alikuwa na mtu fulani. Haya, walikuwa wanafanya nini? Hawawezi kukaa watu kama vile kama hawana mahusiano. Alikwambia wanakuwa wanazungumza mambo ya mahusiano ni nani? Jamani, tusiharibu watu wa Mungu kwa maneno ya kusikia. Nawaambia kanisa, hiyo tabia muiache. Kuna siku nitakuleta hapa mbele ukae. Nani alikuambia fulani hapa Jumapili tutaacha kuhubiri, tutashughulikia matatizo hapa. Tena nitakaa kimya siku ambapo uko. Nitakwambia mama fulani njoo, kaa hapa. Mama fulani na wewe njoo, kaa hapa. Zungumzeni yale ambayo mlikuwa mnayazungumza. Mlikuwa mnamsema nani fulani, wewe njoo. Ndio ulikuwa unasemwa wewe, Sasa rudia mpaka tufike mwisho, maana wote tutawapata kanisani. Hiyo tabia tusipoacha, tutafanya comedy siku moja hapo ya kweli. Tuhubiri Injili, tutafute utakatifu, tusonge mbele, tuombeane katika madhaifu. Huo ndio moyo wa nani? Wa Mungu. Tufanye huduma katika Kristo nzuri. Tuacheni kwenye mambo ya uhusiano ambao hata Yesu akishuka akikwambia kwamba wewe ulikuwa unasema hivi na hivi na hivi, hebu tuambie, tupe ukweli. Yesu tu mwenyewe uko naye tu kwenye chumba hivi akakutokea pale akakwambia, huna la kumwambia. Sasa lazima tujipime. Yesu akija hapa akiniuliza swali kama hili, namthibitishia vipi? Kama huna la kumthibitishia Yesu, usimwambie mwanadamu mwingine. Kaa kimya. Maana hata wewe mwanadamu utamharibu na yeye atahisi kwenye mawazo ambayo unayohisi wewe. Baadaye baadaye tutavunja vitu vya watu ambavyo vilikuwa vinaendelea havipo tena kwa sababu ya maneno ya kuhisi na nini. Watu wengi wameshaua watoto wao wa kuzaa kwa sababu ameambiwa yule ni fulani tu, yule mtoto wa fulani, wewe muone ana alama hapa nyeusi, kumbe mtoto tu aliungua kuwa mdogo. Mama anaondoka anaenda nyumbani, baba anakuja huku anamchinja mwanae wa kuzaa kwa maneno ya kufanyaje? Ya kusikia. Kusikia huharibu tabia njema. Na hii tutaishinda kwa kunyenyekea na kumwangalia Mungu. Tuko hapa kanisani tunamtafuta nani? Mungu. Hatuna shirika wala kampuni hapa. Tunakuja hapa kusikiliza maneno ya Mungu. Na maneno ya Mungu ya kwanza, tuwe na tabia njema katika Kristo Yesu. Alafu mbili, tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili Mungu atupe neema ya kunyenyekeana sisi kwa Sisi tuthaminiane. Muone mwenzako ni bora kuliko wewe. Akikosea mwenzako, jua kwamba na wewe ulishakukoseaga, lakini watu walikuchukulia poa, si ndio eh? Na kama watu walikuchukulia hivyo, na wewe angalia, usio mwepesi wa kusema, kwa mwepesi wa kukaa katika hali ya utulivu, kwa sababu unalolisema huna uhakika nalo. Maneno yatakwepo na shetani atafanya kazi yake kama kawaida, kwa sababu yeye ni baba. Yesu amemuita. Yesu amesema msimuite baba duniani, lakini Yesu alimuita shetani baba wa uongo. Yaani yeye ni baba la kutunga nini? Uongo. Na analitungaje uongo? Anaingia kwa mtu anayejiona kwamba yeye ni mtumishi, alafu anaingia, alafu anaibua jambo fulani ili waumize watu. Shetani ni baba wa uongo. Sasa tusifanye kazi za baba wa uongo, tufanye kazi za baba wa mbinguni wa kweli aliyetuita ili tutiane moyo katika Bwana. Haleluya! Ili tusonge nini? Mbele zaidi. Na haya ndio Mungu aliyotuitia. Katuitia hayo ili tuweze kufanya. Kwa hiyo tunza unyenyekevu wako. Tunza unyenyekevu. Alafu muone mwingine kwamba ni bora, na usimhesabie mtu hatia kwa jambo ambalo huna uhakika nalo. Haleluya. Haleluya. Tumeelewana jamani? Wapenda katika Bwana, tumeelewana? Twende katika hali ya ustaarabu ili Mungu atukuzwe. Tunakuja hapa kumuinua Yesu peke yake. Na kama tunamuinua Yesu Kristo, Yesu ametuagiza kwamba tutiane moyo, tuendelee mbele katika imani, tudumu, tupendane sisi kwa sisi. Sawa? Nilisema kwamba mbinguni tunaendaga hivi. Si ndio eh? Si ndio eh? Hebu njoo, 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 njoo na mtu mwingine, na wewe Baraka njoo au mtu mwingine. Tunashikana hivi. Mzee Robert anaelewa vizuri. Mshike huyo. Na wewe mshike huko. Alafu tunaenda hivi. Mbinguni tuwe hivi. Straight wote. Tunaenda hivi. Hivi. Mbinguni tunaenda hivi. Hivi. Samuel, hebu baki nyuma kidogo. Jifanye kama unavutwa nyuma. Alafu tunaenda hivi. Sasa tunapoona tunashughulika na wewe ambaye bwana, mbona unataka kubaki nyuma? Njoo, piga mbio zaidi. Tunafanyaje? Tunaenda mpaka tunafika, tunamuona Yesu kwa furaha na kwa amani. Ndio Mungu ametuitia hayo. Alitembea na Yuda, hata kama alikuwa anaona kwamba ile jamaa hili litanipeleka wapi? Msalaba, lakini alikumbatia, alafu alishika mkono, akaliita rafiki huyu. Kwa Yuda alikuwa rafiki. Alafu tena Yesu akaona kwamba huyu akampa uweka hazina. Ndio alikuwa anashika mikoba. Na Yuda ndio alikuwa anajua kula ya Yesu na kunywa ya Yesu. Chakula kikiisha, Yuda kama hayupo hamna chakula. Yesu anasema amekusanya shilingi ngapi? 500,000. Anasema mpeni Yuda aweke. Shilingi ngapi? Mpeni Yuda aweke. Na Yesu alikuwa anasema Yuda nipe mahesabu. Alikuwa anamwamini Yuda kwamba mambo yote yanaenda. Na mpaka Yuda anakufa mahesabu ya Yuda yalikuwa vizuri kabisa. Hatuna shutuma ya Yuda kwamba alichukua hela. Yuda alifanya kazi yake vizuri. Shida ni pale ambapo hakuridhika na zile sadaka, akaamua kumsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Lakini bado tukumbuke kwamba yeye pia ndiyo aliyesababisha kifo cha Yesu wapi? Msalabani. Maana ndiye aliyemtia nguvuni, kwa sababu aliposhiriki meza ya Bwana ya mwisho, na maandiko yanasema kwamba Yesu alipompa tonge na akamwambia ile habari kwamba wewe ndio utakayenisaliti, maandiko yanasema kwamba adui akamuingia saa ile ile. Alipotoka akaenda kuwaleta Mafarisayo, wakaja kumkamata Yesu, akaenda. Kwa hiyo kuna nguvu nyingine iliyotumika kwa nani? Kwa Yuda, ili neno litimie. Yesu kama binadamu aliangalia yale mateso, akalia. Maandiko yanasema kwamba chozi likawa la nini? La damu. Alafu akasema Eloi, Eloi lama sabaktani, baba yangu, baba yangu, mbona umeniacha? Alikuwa anatamani aukwepe, yani kibinadamu alikuwa anataka tamani aukwepe, lakini Yuda alisimama pale na jamaa likaingia. Yesu kufa msalabani. Leo hii tuko hapa kwa sababu ya kifo cha Yesu msalabani. Yesu angekwepa na baba akakaa kimya, alafu Yesu akapiga kona, hatungekwepo hapa. Ingekuwa ni dini tu kama dini nyingine. Lakini leo hii tuko hapa kwa sababu ya Yesu. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Sijui mmenielewa jamani. Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Haleluya. Huo ndio nzuri, kuwa mtu mnyenyekevu. Unapokuwa mtu mnyenyekevu utatembea na Mungu, utakula na Mungu, lakini pia watu watakuheshimu. Unataka heshima, nyenyekea. Unataka heshima ije kwako, nyenyekea. Unataka uwe mhubiri mzuri, nyenyekea. Unataka uwe mwalimu mzuri, nyenyekea. Unataka uwe na fedha, nyenyekea. Hata kama ni kazi unayoifanya, inyenyekee. Nyenyekea kwa Mungu alikupa hiyo kazi, lakini nyenyekea kwa mwajiri wako ili akuone ni wa thamani, akupandishe mshahara. Kwa hivyo vyote hivi tunanyenyekea, lakini kuna mahali tunaenda. Tusisahau hapo. Tutafanya kazi, utaenda kulala alafu utaamka. Maana kwamba ile safari imefanyaje? Imeshafika. Hiyo safari ndio ya umuhimu zaidi kuliko hizi safari ambazo tunazo hapa duniani. Hamjawahi kusikia mtu ameenda amelala hajaamka? Na kilichofuata kuchimba kaburi? Mnaiona hiyo eh? Na tu sio watu wasiookoka, hata waliookoka. Huwa unalala alafu yani huamki. Ukishikwa hivi umeshakuwa mzito, alafu kama umeokoa barafu shapoa tayari. Hujalia, hujarusha mateke. Safari imefanyaje? Sisi tunapofanya mema, tunapoenda sana neno la Mungu, tunaitengeneza ile safari itakapotokea twende kwa Baba wa mbinguni. Maisha haya tukiishi tofauti na vile ambavyo Mungu anataka, tukawa watu wa kumtukuza shetani zaidi kwa matendo. Hata kama hatusemi shetani tunakutukuza, ila matendo yetu na kauli zetu yanamtukuza nani? Shetani. Hakikisha humtukuzi shetani kwa jambo lolote, unamtukuza nani? Mungu, kwa sababu ya safari zetu ambazo ziko wapi? Mbele, ambazo ni za lazima. Sema amen. Sema amen. Kuwa mtu wa ndio na kuwa mtu wa hapana. Maneno yazidio yanatoka wapi? Kwa shetani. Achana na ule umbea wa walokole. Wakikaa wanaanza kuzungumzia maisha ya watu. Kwa nini msizungumzie mema kama Mungu yupo hapo? Wewe fikiria tu, hata mkikaa wanne watano, kwa nini mnazungumzia ubaya hamzungumzii mema? Mjue. Ngoja ni ya mwisho hii. Kule mbinguni kule, mnakumbuka eh? Shetani si alikuwa anakujaga duniani huku. Akawa anaenda kila mahali anakotaka. Ila kuna nyumba moja akashindwa kuingia kwa sababu ya ulinzi wa Mungu kwa yule mtumishi wa Mungu Ayubu, si ndio eh? Ukiacha hapo, kule mbinguni kule, wakati wana wa Mungu wamejihudhurisha, si ndio eh? Kipindi hicho pastor ni Mungu mwenyewe, ndio mchungaji anakuja anakagua watu wake kwamba wako vipi huko mbinguni. Yani Mungu alipoangalia angalia hivi akamwona na jamaa naye yupo aliyemfukuza miaka ile, akamwambia huyu ameshafukuzwa huko, na hata huku kama anatembea tembea kwa sababu sijamfunga, anatembea tembea hapa, amekuwaje, ameingiaje humu ndani? Maana yake inawezekana. Kwa nini alimuona? Ni kwamba katika wale wana wa Mungu walikuwa wanadamu, hatujui; walikuwa malaika, hatujui. Tumeelewa? Si mnaelewa eh? Maana sio fundisho nalofundisha hilo, lakini nasema hatujui. Lakini alimuona shetani yuko katikati yao. Ilikuwa ni moyo wa malaika au ni moyo wa mwanadamu ulikuwa una ujumbe wa shetani, hatuwezi kujua. Lakini kuna malaika wasioilinda enzi yao, mnakumbuka eh? Nao wamefungwa kwenye kifungo cha giza wakisubiri nini? Hukumu. Hilo ni grupu lingine la malaika wachache. Acha yule Lucifer na wale malaika ambao waliamua kuwa upande wake, hiyo ni issue nyingine. Lakini kuna wengine wakaja wakabadilisha mazingira, wakaacha uasilia wao. Na sifikiri nishawafundisha siku moja hapa. Alafu walipofanya mambo yao wakaona ngoja warudi wapi? Kule kwa Baba wa mbinguni. Wakakutana na mfalme Akamwambia, ehe, mmeenda wapi? Niliwapa uwezo wa kuwabadilisha miili ili muweze kuongea na wanadamu au kuwalinda au kuwafanyaje. Mbona sasa mmefanya hivi? Wamejisahau kwamba sisi ni wakule kule. Maandiko yanasema kwamba wakasogezwa kwenye giza, wakafungwa hapo, wanaisubiri ile hukumu ifanyaje? Ije ili wawekwe kule. Hiyo ni nje ya Lucifer. Mnanielewa eh? Hiyo ni nje ya nani? Ya yule Lucifer alipofukuzwa akaitwa shetani. Hao ni tofauti na shetani, lakini mioyoni mwao kulikuwa kuna viashiria vya shetani, kwa sababu walipewa uhalisia wa mbinguni, wakaja wakabadilisha asili yao. Walipobadilisha asili yao ya kimaumbo, wakalala na mabinti. Ndio kasoma kwamba wakazaliwa majitu fulani. Mnaelewa hapo? Wakafungwa wasiende kunajisi kwenye hekalu la nani? La Mungu. Mkikaa kuanzia watu watatu, wanne, watano, pimeni yale mazungumzo mnayoyazungumza kwamba shetani yuko katikati yenu au Yesu yuko katikati yenu. Si mnaweza mkajipima yale mazungumzo mnayozungumza, kama ni mazungumzo ya kusema mabinti kanisani au ya kusema wakaka kanisani au ya kusema wazee kanisani au ya kumsema mchungaji kanisani au ya kumsema mama mchungaji kanisani vibaya, jua shetani yuko katikati yenu. Sisi sio Waislamu. Muislamu anachokifanya hakijui. Mkristo anachokifanya lazima akijue kama ana akili sawa sawa, kwamba hichi kikao chetu hichi kimetawaliwa na nani. Umeelewa? Na kama kimetawaliwa na ufalme wa adui kitaleta madhara. Ndio maana hata tunapokaa lazima tuzungumze vitu ambavyo vya kujenga na kujengana. Kuzungumza habari ya historia nzuri anza kuleta nini? Manufaa. Tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu. Alafu tujione kwamba sisi leo tuko hivi, hatujajua kesho yetu. Ukitaka uombewe, ombea wengine. Sawa eh? Ukitaka Mungu ainue watu 10, shawishi watu 10 kwa ajili ya kumwombea mtu fulani, na si kwa ubaya, kwa uzuri. Na Mungu atakuinulia watu zaidi ya wale kukuombea. Ndio maana maandiko yanasema kwamba ombeaneni msije mkaingia wapi? Majaribuni. Lakini sasa sisi wenyewe tunajiingiza majaribuni huko, tunaanza kuzungumza watakatifu wa Mungu. Ndio ukisoma kwenye Wakorintho sura ile ya 8 mpaka mwisho pale inasema kwamba hata yule ambaye mwenye dhaifu unayemuona, Yesu alimfia wapi? Msalabani. Unapomsema vibaya huyu mtu, moyo wa Mungu wa Kristo unaumia kwa ajili ya usemi huu. Sasa tusiukwaze moyo wa Kristo, tuwaone watu wote wako sawa, na udhaifu unapokuwa unatokea tuuendee katika hekima ya Mungu, aidha kwa kushauri au kwa kuomba. Ndio mojawapo ya unyenyekevu. Maana upendo hauhesabu mabaya. Ungehesabu mabaya tungeandikiana makosa. Akikosa unaandika kosa la kwanza, kosa la pili, kosa la tatu. Ukimsamehe yote haya matatu, akikosa tena unajumlisha na haya matatu yanakuwa 4. Yakifika 20, akikosa tena 20 yote yanafufuka. Huyo mtu hutakaa naye mpaka hiyo tabia uiache. Mungu akisamehe amesamehe wala hakumbuki, na sisi tuwe na tabia ya Mungu ya kusamehe na wala tusikumbuke. Amen. Hiyo ni hali ya unyenyekevu. Mungu awabariki sana. Basi naomba tuinamishe kichwa tumshukuru Mungu. Kuwa mtu wa unyenyekevu, kuwa na tabia ya Mungu, kuwa na hulka ya Mungu, kuwa mtu wa huruma, kuwa mtu ambaye unaweza kuwajali wengine na kuwatanguliza wengine. Muone mwenzako ya kwamba anafaa. Usihesabu katika udhaifu wake kwamba huyu mtu hafai, lakini hesabu ya kwamba huyu mtu anafaa na anaweza kuendelea mbele zaidi na kumtumikia Mungu zaidi. Kumbuka kwamba Yesu amewafia watu, na uthamani wa mtu anaujua Yesu kwa 1,000%. Hebu tuwe na mawazo ya kimungu jinsi ambavyo Yesu aliutoa uhai wake na damu ya msalaba ikamwagika. Alichomwa mkuki ubavuni, akapigiliziwa misumari mikononi na miguuni. Damu zilivuja nyingi, lakini Yesu alivumilia. Alikuwa na uwezo wa kushinda msalaba na kushuka chini na kuendelea kutembea, na akaenda huko na huko, lakini aliamua kujishusha na kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari kwa ajili ya wanadamu. Kwa hiyo huyu ambaye unayemuona ya kwamba hafai, Yesu anamuona anafaa. Huyu unayemuona ya kwamba amekosea, Yesu anamuona kwamba hajakosea, huyo mtu anafaa. Na mtengenezaji na nguvu ya msamaha inatoka msalabani, wala haitoki kwa mtu awaye yote. Hebu twende mbele za Mungu tuombe, tumwambie Mungu tunakushukuru kwa ajili ya somo hili ambalo la unyenyekevu, ambalo limekuwa la namna yake kwa ajili ya kuweza kutengeneza maisha yetu, ili Mungu wa milele tuweze kuthaminiana katika kanisa, tujaliane katika kanisa, ili Mungu tuweze kusaidiana hata wale ambao ni wahitaji. Mbona hata fedha yetu ndogo ndogo tunaweza kumsaidia mtu fulani, tunaweza tukamsaidia mama fulani, tunaweza tukamsaidia kaka fulani, tunaweza tukamsaidia baba fulani, akaweza kuwa na biashara yake yenyewe. Hii ni kwa sababu gani? Ni ule upendo wa Mungu ambao unaikaa ndani mwetu, ili tuweze kusaidiana na kuinuana katika hali ambayo ni ya kiuchumi. Mungu, naomba utusaidie, utupe nguvu, utupe neema, ili kila mmoja ambaye anayekuwa anawaza vibaya juu ya mtu mwingine, hiyo dhambi iondoke ndani katika maisha yako, na anza kuwaza vizuri. Anza kumwaza kijana yule kwamba yuko vizuri, anza kumwaza binti yule ya kwamba yuko vizuri, anza kuwaza ya kwamba mama yule yuko vizuri, anza kuwaza ya kwamba mzee wa kanisa yule yuko vizuri, anza kuwaza kwamba mama mchungaji yuko vizuri, anza kuwaza mchungaji yuko vizuri, anza kuwaza ya kwamba mwenyekiti fulani yuko vizuri. Anza kuwaza na kumuomba Mungu neema ya kipekee katika maisha yako, na Mungu atakusaidia, atakupa nguvu, atakupa neema. Maana moyo wa Kristo unapokuwa ndani mwako una upendo ambao sio kwa wa kawaida, kwa ajili ya kutohesabu mabaya na kuanza kuomba na kulia mbele za Mungu kwa ajili ya mtu fulani. Na kila mmoja ataomba neema ya Mungu iweze kumsaidia ili kuomba watu wengine waweze kufanikiwa, watu wafanikiwe, watu wabarikiwe, watu wawe na kazi, watu wawe na fedha, watu waweze kuwa na vitu ambavyo wanaovihitaji katika nyumba ya Mungu. Tunaposhikamana, tunapoombeana kwa dhati na kwa mioyo, Mungu huachilia neema yake na nguvu yake ishuke katika kanisa na iweze kuliatamia kanisa. Watu watabarikiwa na watu watainuliwa. Watu watakuwa hawatakaa katika hali ya huzuni, watakuwa na furaha na amani. Kila mmoja atakayeingia katika nyumba ya Bwana atakuwa na moyo wa kuchangamka, atakuwa na sura ya kutabasamu, kwa sababu ni kanisa linalojali, kwa sababu ni kanisa ambalo lenye upendo, kwa sababu ni kanisa ambalo linaanza kuangalia maisha ya watu wengine ya kwamba wafanikiwe wote kwa pamoja. Hii ni neema ya Mungu ya kipekee. Hii ni Mungu ambaye anataka tuweze kuwa, kwa sababu tulishindwa kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Tulipoteza katika hali ya unyenyekevu, tukawa kama watu wa dini, lakini Bwana anaturudisha leo kwamba katika unyenyekevu huu na hata katika jambo hili ambalo tumelifanya, kwamba hata tunaweza tukafanya zaidi. Mungu anatugeuza tuangalie maskini walioko ndani ya kanisa, tuangalie wahitaji walioko ndani ya kanisa. Hata kama si maskini, lakini tunaweza kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Tunaweza kuwapatia kazi, tunaweza kuwapatia biashara, tunaweza kuwapatia maisha mazuri, tunaweza kuwapatia uhakika wa kula na kunywa. Mungu amekubariki wewe kwa ajili ya mtu mwingine. Kumbuka ya kwamba fedha ambazo Mungu amekupa si kwa ajili yako wewe mwenyewe, ni kwa ajili ya watu wa Mungu. Wewe ule ushibe, lakini uwape na wengine. Mungu yeye ndiye anayetaka katika maisha hayo tuweze kuishi. Hilo ni kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza lilikuwa na tabia hiyo. Kanisa la kwanza lilikuwa katika hali hiyo. Na lile ndio lilikuwa kanisa original. Kanisa ambalo lilikuwa kiroho lakini lilikuwa linajaliana katika hali ya kimwili. Hebu turudi tena tuanze upya. Hebu turudi tena, turudi kipindi kile kwa ajili ya kanisa la kwanza. Mbona tunaweza? Mbona tunaweza? Imani yangu kwa Mungu ya kwamba kama Mungu ameruhusu jambo hili, tunaweza tukafanya kwa ushirikiano na kwa umoja. Tunaweza tukafanya. Tunaweza tukafanya. Na hapo Bwana atalibariki kanisa, atakubariki, atabariki kazi za mikono yako. Yale ambayo ulikuwa huwezi kuyafanya, utayafanya. Kutoa sio kupoteza, kutoa ni kuongezewa zaidi. Maandiko yanasema heri atapanyaye, maana ataongezewa zaidi. Lakini ole wake anayezuia, maana atakuwa ni mhitaji, na hata yale atakayoyahitaji hata yamaliza. Mungu anataka tutoe. Mungu anataka tushiriki baraka pamoja na wengine. Mungu ametupatia fedha kwa ajili ya watu wengine pia, kuwabariki kwa ajili ya kuwapa fedha, kuwabariki kwa ajili ya kuwapa mitaji, kuwabariki kwa ajili ya kuwapa kile ambacho wanachokihitaji. Hii ni nini? Ni kwa sababu ya kumjengea mtu furaha na amani na kujiamini. Roho Mtakatifu yupo, Mungu yupo, na Yesu yupo katika kanisa lake. Anataka tuanze upya. Anataka tuanze upya. Mwambie Mungu, naomba unisaidie. Naomba unipe neema ya kipekee katika maisha yangu. Naomba unipe neema ya kipekee. Na haya yanawezekana. Hili linawezekana kabisa. Kama tutanyenyekea chini ya mkono wa Bwana, Sisi ni mawakili kwa ajili ya fedha za Mungu, ni mawakili kwa ajili ya kazi za Mungu anazotupa, ni mawakili kwa ajili ya kile ambacho tulicho nacho kwa ajili ya watu wengine. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua Bwana kwa ukuu wako na kwa uwezo wako. Asante Baba mbinguni kwa ajili ya neno hili na kwa ajili ya ujumbe huu ambao Bwana umetusaidia na kutupatia nguvu na ufunuo huu ya kwamba Bwana tukinyenyekea chini ya mkono ulio hodari utatukweza. Ni kwa sababu Mungu humuinua mnyonge kutoka jahani na maskini kutoka mavumbini. Yesu, naomba Mungu tusaidie na kulisaidia kanisa lako, maana tunataka kutoka katika hali ya jahani. Na kwa nini tuweze kuwa tofauti? Mungu, wakati umetubariki, tunaomba Mungu tutazame kanisa lako la kwanza jinsi ambavyo lilivyo, jinsi ambavyo tunaweza kusaidia watu ambao wana uhitaji kwa sasa, ili Bwana katika wale ambao wana uhitaji kwa sasa tuweze kufanikiwa katika mambo yote ambayo Mungu unasema nasi. Naomba Bwana utusaidie, utupe nguvu, utupe neema, na Baba tukatawale na kutamalaki, ili Bwana kila mmoja awe na cha kufanya katika kazi hii ambayo Mungu umetupatia. Baba, angalia watu wote hawa ambao Mungu wako hapa. Umesema muweni na umoja kama mimi nilivyo na umoja na Baba. Vile ule umoja ambao tulionao na tunataka kuwa nao ni kwa ajili ya kuweza kujaliana. Tupe kujaliana, kila mmoja akajaliana na mwingine, ili Bwana tuweze kufanya kazi kwa bidii, ili Bwana tuweze pia Bwana kuwa na furaha na amani. Furaha na amani sio kwa watu wachache, lakini ikawa kwa watu wengi zaidi. Mungu, naomba utusaidie, na asante kwa ajili ya ujumbe wako mfupi huu ambao Bwana tumeweza Baba mbinguni kujifunza katika siku hii ya leo. Na Bwana tunaomba utupe nguvu na neema ili tuyaishi maisha matakatifu, maisha ambayo Bwana ni ya kipekee katika ufalme wako, ili Bwana tuendelee kwa ajili ya kutumikia wakati wote na saa yote. Inua karama zetu, inua vipawa vyetu, inua huduma zetu ambazo Mungu umetupa, ili Bwana ziweze kuonekana, tukutumikie Baba mbinguni kwa furaha na kwa amani. Libarikiwe jina lako na lihimidiwe jina lako na liinuliwe jina lako, kwa sababu ni Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, tunayaachia yote mikononi mwako tukiamini ya kwamba Bwana Mungu umesikia na Mungu umejibu. Na hata wiki nzima hii tutaendelea kulitia jina lako kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kunyenyekesha mbele zako, ili kuomba neema hii ya wokovu katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai tunaomba Bwana ukatupatie unyenyekevu katika maisha yetu, na iwe ni sehemu katika kutenda kwetu, kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tunaomba na kuamini, na wote tuseme amen. Makofi kwa Bwana Yesu.